Hatimaye Jumamosi ya Julai 22 mwaka 2023 imetangazwa rasmi kuwa siku ya kitaifa ya wananchi. Hii ni katika kilele cha wiki ya wananchi Yanga Afrika. Mapema hivi leo wenyewe kupitia mitandao yao ya kijamii wameitambulisha rasmi SportPesa wiki ya mwananchi kuwa tarehe 22 mwaka 2023. Jumamosi hiyo itakuwa siku maalum ya kitaifa kwa wananchi. Hapa bila shaka watakwenda kuonyesha umma wa Tanzania na ulimwengu kwa ujumla kile walichokipata kwa msimu wa mwaka 2022 2023, huku pia wakitambulisha vyuma vyao vipya kuelekea kuanza kwa msimu mpya wa mwaka 2023 2024. Mpaka wakati huu wapo wanaume wanne kama sio watano ambao tayari wamekwisha kutambulishwa ndani ya kikosi hicho. Alianza Master Miguel Angel Gamondi, akafuatia Nixon Kibabage, akaja beki katili Gift Freddy, na baadaye akatambulishwa mwalimu Musa Ndao kuwa mwalimu msaidizi ndani ya kikosi hicho cha wananchi. Karibu tuzungumze na Jimmy Kindoki, mzee wa utatoa utoi, ana nini ambacho ametuandalia kuelekea wiki ya mwananchi? Lakini hapa kwenye usajili tayari wameanza mdo mdo kutambulisha vyuma vyao. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Jafet wa Mipango, mzee wa utatoa utoi, ndani ya uzi maridadi kweli kweli wa Sheria Ngowi.
Uzi wenyewe wanauita vazi la taifa.
Naitwa
Vazi la taifa. Sababu ukiita uzi tu, unajua kila mtu anatengeneza uzi, lakini si kila mtu anatengeneza vazi la taifa.
kwa nini?
Unaposema vazi la taifa, maana yake ni kwamba kama utakumbuka, serikali kwa kupitia Baraza la Sanaa wa Taifa walipitisha mchakato wa kutafuta vazi la taifa. Wakaitwa wabunifu mbalimbali. Hebu tutengenezeni vazi ambalo litatambulisha nchi yetu kwamba ukivaa hivi unaonekana wewe ni Mtanzania, umetokea Tanzania. Lakini kwa bahati sasa Sheria Ngowi, mbunifu wa kimataifa, amekuja na vazi ambalo utakapovaa nchi yoyote popote pale, umeelewa, litakutambulisha kwamba wewe ni Mtanzania. Ukitazama hii jezi niliyovaa, nenda nchi yoyote katafute design kama hii, hutaipata. Na tumeendelea kumaintain ile status kwamba jezi zetu ikiwa nyeusi, basi at least aliyevaa msimu uliopita nyeusi, akivaa na msimu huu nyeusi, jezi zitakuwa tofauti, lakini ukizitazama zote, hata kama zitakuwa na logo, utajua hii ni jezi ya Yanga. Kwa hiyo ndio standard ambayo tumeiweka, jezi yenye quality, jezi ambayo muda huu tunavyozungumza ni saa 6:30 mchana, jua kali, lakini mimi kama napigwa na kiyoyozi. Ni kwa sababu
Yaani hapo unaona kama upo kwenye kiyoyozi.
shwari shwari, umeona bwana, ni kwa sababu ya material yaliyotengenezwa kwenye hii jezi. Tulizingatia, tulijua Watanzania wanaipenda Young Africans Sports Club na wanapenda kununua vitu mbalimbali vinavyotokana na hii jezi, ikiwemo vinavyotokana na hii club, ikiwemo jezi. Sasa atakaponunua jezi atatamani avae muda mwingi, atatamani kwenda nayo kazini, kwenda nayo kwenye mishemishe. Sasa nchi yetu inapita kwenye vipindi mbalimbali vya hali ya hewa. Sasa tupo kwenye kipindi ambacho cha kiangazi, si ndio? Jua linakuwa kali. Je, huyu mtu akivaa jezi saa 6 itakuwaje? Umeelewa? Sasa wenzetu wameshindwa kutambua kwamba sisi tunapitia kwenye seasons mbalimbali. Sisi tunapitia kwenye seasons mbalimbali. Shikilia hapo, nipokee simu kutoka huyu bwana ni msanii kutoka nje, atashiriki kwenye tamasha la wiki ya mwananchi. Ngoja. Yes, hello. Yes. Fresh. No problem. You are welcome. No problem. I'll call you after 15 minutes. I'll be around. Okay. Baada ya dakika kama 15 hivi.
Tampigia. Maana hapo mnaenda kuja, unamfuata.
Nitamfuata sio, yani huyu sasa kumbe ni meneja wake, sio yeye.
Ameshatua au ndio unaenda kumpokea?
Kwa hiyo nitakuwa around, maana tutaonana naye tujadili, sababu lazima uonane na huyu mtu mjadili, afu ndo muangalie approach ya msanii kuweza kuja hapa. Kuna gharama fulani ambazo taingia, lakini kuna kodi. Umeelewa? Sababu bidi vyote tuviweke sawa kabla hajafika. Sasa turudi kwenye ile fact ya msingi. Ni kwamba jezi ambayo imetengenezwa kwa 100% cotton, Umeelewa? Tofauti na wenzetu. Kwanza jezi hazijatoka mpaka sasa hivi, zimezuiliwa bandarini, lakini zishafika.
Wamesema zishafika mjini bwana. Wewe unaposema wamesema wao, taarifa ambayo tumeipokea sisi ni wao wamesema ziko Dar es Salaam.
Ah, umeziona eh? Wewe umeziona eh? Ah, wamesema okay.
Au inawezekana Dar es Salaam ni pale bandarini.
Jezi ikija Tanzania lazima ilipiwe kodi. Umeelewa? Sasa wao walidhani wakitengeneza jezi nyingi kwamba watalipa kodi ndogo. No, utalipa kodi kulingana na ulichoki-import. Sasa sisi tunapoleta package kubwa watambue kwamba tunafahamu kodi ni kiasi gani na tunajua tutaipata wapi tuilipe. Sasa wao wamezuia, na kama zitatoka basi zitatoka chache, hazitaruhusiwa zote mpaka wauze kwanza wakaclear kodi ambayo zimebaki pale, ziko pale. Na asilimia kubwa zimetengenezwa kwa material ya design mbili. Kuna design ambayo wametengenezewa ya nylon, lakini kuna tetron.
Nylon.
Na tetron. Sasa sisi ni cotton. Sasa ukiwa na nylon au tetron, jua kali kama hili huwezi ukavaa jezi kwa sababu itanasia, itasharabu mwanga, utajikuta unachomwa. Sasa kama kuna watu wenye allergy, ndio unasikia mtu anatembea anajikuna anajiwasha kwa sababu ya material. Ila sisi tulizingatia hilo, tumeletewa jezi ambayo yenye kiwango kulingana na hali halisi ya mazingira ya hewa ya Tanzania.
Nimeona watu wamecomment kwenye ile tangazo ama ile taarifa ya kutangazwa kwa wiki ya mwananchi. Naona watu wanasema imekuwa ghafla, wengine wakisema lakini hii imeenda ghafla ghafla. Tuna siku kama 9 hivi kuelekea wiki ya mwananchi.
Na
Hatujazoea kufanya jambo la ghafla kiasi hiki.
ya kwa bahati nzuri ni kwamba wiki ya mwananchi inafahamika pale ambapo tunapotamatisha msimu, tunapojiandaa kuelekea msimu unaofuata, lazima tutafanya kilele cha wiki ya mwananchi. Kwa hiyo kila mwanayanga anatambua kwamba tutazindua jezi, tutasajili wachezaji, tutafanya wiki ya mwananchi, tutakwenda kuisupport timu yetu. Hii ni kitu ambacho kiko kwenye ratiba. Kwa hiyo kama mwanayanga, kama mwanamichezo, unatakiwa ukiweke ndani ya ratiba yako kwamba mimi msimu huu ukiisha kuna matukio haya yanakuja kunikabili mbele yangu. Kwa hiyo tumejipanga na viingilio tunavyo. Uzuri kwamba jezi imekwisha toka, na jezi ndio kiashiria cha wiki ya mwananchi inaanza, kwa sababu huwezi kwenda kwenye sherehe kama una nguo ya sikukuu. Sasa wenzetu kwa kawaida wangekuwa washafanya saizi mpaka dakika hii, kisa kwa sababu kiwalo cha sikukuu hawana.
Hakijatoka.
Kwa hiyo mpaka saizi hawajui wao watafanya lini, ila sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tunajua shughuli yetu inafanyika lini. Sasa tutakujaje tuachie sisi, kwa sababu tulishajipanga, tumeshajipanga, viingilio tunavyo, vipo. Unajua sasa hivi sasa kaka, timu imetoka fainali kwenye michuano ya kimataifa.
Mshaviandaa.
Kila shabiki, kila mwananchi amejipanga kuhakikisha kwamba anashiriki kwenye hiyo siku, na ni sherehe ambayo tulikuwa tunasubiri kiuhalisia kwamba kwanza Watanzania wapate elimu ya bandari.
Waelimishwe.
Waelimishwe kuhusu DP World, wameelewa. Sasa ndio tunakuja kufanya kilele cha wiki ya mwananchi, kwa sababu tungefanya ingevuruga hii elimu ambayo serikali ilikuwa inatoa watu waweze kupata elimu. Na ndio maana unaona hata sasa hivi tumeshusha mpaka beki ya DP World.
Inaitwa beki ya
DP World, yeah, beki ya bandari. Yeah, yule analinda mpaka bandari. Kwa hiyo Watanzania wasio na wasiwasi. Mchezaji amekuja mzuri, mwenye uwezo, mwenye sifa. Uzuri ni kwamba ametoka kwenye nchi ambayo tunaonaga hata tukicheza nayo kwenye national team Uganda huwa inakuwa vipi? Niambie ni Mtanzania gani ambaye leo akiambiwa acheze kwenye knockout stage na Uganda atafurahia? Niambie. Ni kwamba wanajua Uganda ni timu bora. Kwa hiyo tunapocheza nao sisi kidogo kunakuwa na vurumai, kulikuwa kuna vita. Tunatakiwa tujipange, na washatufunga mara nyingi. Ukiangalia wastani wa kukutana Uganda na Tanzania, Uganda wametufunga mara nyingi. Kwa hiyo unaposema hivyo manake beki la DP World linatoka kwenye timu ambayo ya national team ambayo ni bora, kwa sababu hata sisi tukicheza nayo huwa tunaona quality yake.
DP World Kuta Yeriko.
Lakini jiulize, kwanza umeona ile sura?
Ya DP World.
Sura ya kazi, sura ya kazi. Yaani unajua beki, unajua sura hizi zinaendana na nafasi. Sura zinaendana na nafasi. Unajua kuna beki hutaki kuwa na sura laini laini kama sura ya yule nani Mkongo yule nani. Nani, kuna Mkongo mmoja anacheza nafasi ya ukabaji lakini sura yake inalishia, yani inamfanya Mayele afunge.
Kwenye nafasi ipi? Kwenye timu ipi?
Wewe jua sura inayomfanyaga Mayele afunge kwenye dabi. Umesikia?
Beki la DP World wenzetu walikuwa wanamtaka, walitamani huduma yake, lakini aliwaambia masharti kwamba mimi natoka kwenye klabu nzuri, lakini natoka kwenye taifa ambalo la mpira. Taifa ambalo karibia wachezaji wengi sana wanacheza nje, lakini yeye amepata nafasi pamoja na ligi ya ndani, akiwa anacheza kwenye national team na anaanza. Nyinyi mnaniita huko, hebu niambie ukomo wenu wa kutoka robo finali kwenda nusu ni lini? Kwa sababu hao wenzenu wamecheza finali, manake hao wana kitu cha kuniambia kwamba kama waliwahi kufika finali wanajua nusu ikoje, robo ikoje, wanaweza kuicheza. Nyinyi hapa mtatoka lini kwenda nusu? Kwa hiyo ndio msimu huu tuna mipango hiyo. Sasa wakati nyinyi mna mipango, mimi nakwenda kucheza kwa wao ambao wamekwisha fanikiwa, alafu tuone nyinyi kama mtaweza kuvuka kwa msimu huu ambao nyinyi mnanihitaji.
Isubiri hiyo mipango.
Kwa hiyo hapo ndipo ikawa mwisho wa mazungumzo kati ya beki wa Bandari, beki wa DP World na wale watani zetu. Ndipo akaamua kufanya maamuzi mazuri ya kuja kwenye klabu yetu. Sasa amekuja kwenye klabu ambayo kiuhalisia ilikuwa inaongezea nafasi ya ulinzi, kwa sababu msimu ulioisha tulikuwa tunafunga kwenye kimataifa, lakini na sisi pia kuna magoli tulikuwa tunaruhusu. Umeelewa eh? Tumecheza timu nyingi tu hapo, umeona tulikuwa zinapata magoli. Sasa tunataka tulete beki ambayo itakuwa na sura ya kutisha. Striker aogope kabla hajaanza kusogea yeye, yani tunatakiwa tuatishe kwa sura kwanza. Sura ya singeli.
Sura za singeli zinatishaga.
Sura ya singeli. Unajua kuna miziki aina nyingi, lakini ikishafika mziki wa singeli una watu wake, una namna ya uchezaji wake. Watoto wa mama pale huwa wasogei, pale wanacheza watoto wa mjini, umeelewa eh? Watoto wa kazi. Sasa hii ndio beki tumeileta, beki ya singeli, haina shobo, haifagilii, ndio beki ya utatua utoi. Mimi nizionye tu strikers za Bongo, washambuliaji wa hapa Tanzania. Kama kuna uwezekano usiweke ahadi unaposaini, usiweke ahadi ya kuwa top scorer. Usiweke ahadi ya kuifunga Yanga. Nafasi hiyo hutapata. Haiwezekani, kwa sababu tutacheza na timu nyingi hazitatufunga. Utakuwaje top scorer? Ila sisi tutacheza na timu nyingi tutazifunga, kwa sababu bado tunao wachezaji wazuri na wana uwezo wa kufunga. Na juzi kati tu hapa wenzetu wamesajili beki mmoja Mayele akashangilia.
Ukuta wa Yeriko. Yule ukuta wa Yeriko.
Mayele akashangilia, nimeshindwa kuelewa. Nilimuuliza Instagram, kaambia kwa nini umefurahia sana? Unajua Mayele mimi ni mshikaji wangu sana na anapenda sana ile nyimbo yangu nayo muimbiaga, yo pensi moto Mayele kole kabilo konyosokela ona nini ngaite. Kwa hiyo akishaisikia hiyo tu huwa anacheka. Sasa nikamuuliza mbona huyu beki amesajiliwa upande mwingine wewe unachekelea? Nakwambia sasa ndo nina uhakika wa kuwapiga hat-trick. Sasa niliishia goli 2. Na uhakika wa kuwapiga hat-trick. Sasa wewe unaleta beki ambaye ukiangalia wastani, sawa? Unajua Tanzania nadhani mpira wanauchukulia tu kwa juu juu, hawafuatilii. Mimi mchezaji akishasajiliwa nakimbilia kwanza kuangalia alipotoka, historia yake inasemaje, statistics zinasemaje. Sasa nenda kamwangalie beki ambao wamemsajili wenzetu.
Ukuta wa Yeriko.
Ni ukuta ambao biskuti.
Eh?
Kwa sababu kama ndio timu aliyotoka ndio timu ambayo inaongoza kwa kufungwa goli nyingi kwenye michuano ya kimataifa.
Unataka kuniambia ule ni ukuta wa wavu?
Sasa kama ni wavu, turudishe kwenye nyavu zile za kuvulia samaki. Hii tunaweza tukaita ni kokola. Ni nyavu ndogo ndogo na matundu madogo madogo, lakini inavujisha. Ili ni pakacha, alibebei maji.
Hivi? Lakini wenyewe wanaona kama vitu vizito hivi.
Sehemu nyingine huyu nitapokea huyu sasa, huyu sio kimataifa, hii bongo.
Hii bongo.
Hii nitapokea.
Lakini kwa ajili tu ya wiki ya wananchi.
Yes, hao wote wanapiga kwa sababu ya wiki ya mwananchi. Tunaandaa mipango kwa sababu sisi ndio waandaaji, ndio washereheshaji. Kwa hiyo wastani wake ni mbovu. Mechi 6 za kimataifa zote wamepigwa. Sasa unapokuwa na beki ambayo inaruhusu goli nyingi, average ya goli 16 kwa wastani wa mechi za kimataifa, manake automatically huwezi kufika popote. Na sijaelewa ametumia vigezo gani kumchukua.
Vigezo ni kwamba ile tunahitaji ile nguvu yake binafsi, uwezo wake binafsi ni mkubwa, na matokeo ya magoli 16 ni makosa timu nzima.
Sasa mimi ndo nakueleza. Nenda kafuatilie mechi ya Hilal Al Ahly walivyompindua yule kama chapati. Nenda kaifuatilie. Yaani kageuza hizo mechi zote ninazokuambia. Yeye yani ukisikia goli 2 yeye ana goli lake moja. Kwangu mimi Onyango ni bora kuliko huyo aliyomleta.
Babu.
Yule babu pamoja na umri wake kwenda.
Lakini ni bora kuliko huyu kwa sababu Onyango alikuwa akiamua, anaamua anawasaidia. Umeelewa? Tofauti kwamba Onyango yeye umri wake ulikuwa umefanyaje? Umeenda. Sasa huyu umri haujaenda lakini uwezo wake ni mdogo. Quality tunasema ile technical zake, technicality, technical aspects hayuko vizuri. Ana errors, individual errors nyingi. Umeelewa? Sasa hizo individual errors kwenye eneo la ukabaji ni kitu kibaya. Ni afadhali striker awe na individual errors, atakosa goli lakini timu itaendelea kuwa na kucheza. Lakini ukikosea wewe kwenye box tayari chuma. Kwa hiyo ndio maana kueleza kwamba ndio maana Mayele amecheka kwa sababu ana uhakika kutokana na hizo errors zake atakwenda kupiga hat-trick kwenye ngao ya jamii, na uhakika atafika nao finali wakikaza.
Hat-trick.
Atafunga wakikaza.
Wakikaza wao, mkikaza nyie.
Sisi tunacheza na Azam.
Nyie
Sasa Azam sisi mwembe wa uani.
sasa mna usajili ule kweli vyuma vile.
Ule ni mwembe wa uani anapocheza na Yanga.
Hivyo.
Hey, Azam ni mwembe wa uani anapocheza na Yanga. Kwa sababu Azam na Yanga zikicheza quality ndio inayoamua uwanjani. Hakuna uchawi, hakuna nini. Wenzetu wale wa kazi yao kuloga. Sasa unakuta Mayele mara kalogwa huyu kalogwa, lakini Azam wao wanaamini kwenye football. Sasa wakija kwenye football ndio wanakutana na Yanga yenye quality kubwa ya wachezaji mmoja mmoja. Timu yenye muunganiko, haijabomolewa bali imeboreshwa. Wao wakiingia ndio wakipigwa kula mbakishie baba wanapotea. Kwa hiyo mechi ni uhakika kwa sababu tushacheza nao, tunawajua madhaifu yao na ubora wao uko wapi. Kwa hiyo limeisha, tushaingia finali. Sasa finali ndio maana nakwambia na wao wakaze.
Jimmy, hebu waweke wazi hisia zako mashabiki wanachama ambao wanakufuatilia, hususan wale ambao wanapenda kukusikiliza. Wengi waliamini pengine kwa sababu mwalimu mkuu ni mpya aliyepo kwenye kikosi, basi mwalimu msaidizi walau angekuwepo ambaye kidogo ameizoea Yanga Afrika na anajua falsafa zake na hata utamaduni wa kipindi cha hivi karibuni. Wakati mwalimu ana implement falsafa mpya, basi ajue zilizopita zilikuwa katika mazingira ya namna gani. Lakini mwalimu mkuu mpya, mwalimu msaidizi naye mpya, kama kuna lakini wakuja kwenye kuimplement moja kwa moja falsafa zao wote kwenye kikosi.
In a professional way, modern football inasema mwalimu mkuu, head coach, ndo ana determine, ndo ana decide nani wa kufanya naye kazi. Usimpangie kwa sababu ni mwenyeji, no. Mpira usemi hivyo. Na ndio maana unaona watazame wenzetu, sawa, wakati wana makocha wa nje, alafu makocha wa ndani walikuwa wanafanya kitu gani? Kutokana na uzawa wao, kutokana na maelewano waliokuwa nayo na baadhi ya wachezaji, walikuwa wanatengeneza vimigomo vidogo vidogo ambao havina mantiki, vinaenda kuigharimu timu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, hawa makocha wetu wengine, ukiacha upande wetu sisi, upande wa wenzetu hao, na wao walikuwa wanatamani zile nafasi, wanaamini wao wanaweza. Kwa hiyo inaita sasa ni afadhali mwalimu akaamua mimi nataka kufanya kazi na fulani, ili watakapokaa kwenye mechi, kwenye benchi wanaelewana. Umeelewa? Kwa hiyo hiyo football haisemi kwamba eti huyu kwa sababu mzawa basi huyu abaki. Hakuna mpira duniani wa aina hiyo, isipokuwa mpira una mifumo yake kama science inavyotaka. Kwa hiyo sisi tupo kwenye right direction.
Impact gani itakuwepo kwa uingiaji wao upya ndani ya kikosi ambacho kilikuwepo msimu uliopita?
Tumeleta makocha wa mpira, makocha wawili. Kocha wa kwanza alimfundisha Messi, hilo halina doubt kwamba anaweza kuifikisha Yanga pazuri. Kocha wa pili kama kafanya kazi Wydad huko si wapi, kakimbia kaja huku kaacha kazi kule kwenye vilabu ambavyo tunaamini ni vikubwa, kakimbilia huko, manake kaona kabisa huku nilichokivuna natakiwa niende nikatengeneze sasa sehemu ambayo na mimi nitapata ule ukubwa. Umeelewa? Kwa sababu timu ikipata mafanikio na wewe mwalimu unahesabika ni ndani ya hayo mafanikio. Ameshapata kule mafunzo yale makubwa kutokana na vifaa na maendeleo aliyokuwa nayo wenzetu. Sasa ni wakati wa kushirikiana na huyu kocha wa mpira kutoka kwenye taifa ambalo limebarikiwa kwa mpira, wafanye kazi kwa pamoja ili mafanikio akiyapata yasomeke kwamba na wao wapo. Sasa wewe kule ukienda sehemu zingine, mfano Wydad, sasa wewe kocha msaidizi utashukuliwa lini? Kule utaambiwa tu hivi investment tulioifanya ni kubwa, atatajwa kidogo na mchezaji na mwalimu mkuu. Wewe msaidizi endelea kung'aa macho. Lakini huku tofauti, huku mpaka kazi anahesabika yuko kwenye nini? Yuko kwenye mafanikio. Kwa hiyo manake na yeye anatafuta namna ya kujionesha kwamba na mimi nina uwezo. Lakini mbaya zaidi pia unaweza ukaenda kwenye klabu zingine, kocha msaidizi ukanyimwa nafasi ya kufanya kazi. Sisi kwetu huku atapata nafasi ya kufanya kazi.
Kama naona kina Clement Mzize utakapotafuta nafasi ya kumweka benchi Fiston Kalala Mayele.
Inatakiwa ukaze. Inatakiwa ukaze. Kama ukazi, nafasi hiyo utaisikia kwenye bomba. Huo ndo mpira wa Tanzania. Kaza uoneshe uwezo.
Muda kama umebaki mdogo hivi wa pre-season hapa kwenda kuanza kwa msimu mpya. Mwalimu mpya, benchi jipya.
Pre-season tunafanyia Avic Town, mji ambao umetengenezwa kwa design ya Dubai. Yaani ukiwa Kigamboni upo Tanzania, ila ukiingia Avic Town upo Dubai. Na ndio maana last time ukiwa Kigamboni ukavuka lile pantoni upo Tanzania.
Yaani ukiwa Kigamboni bado uko
Sogea, sukuma kilomita, ukiingia Avic Town upo Dubai. Kila kitu kina reflect mazingira ya Dubai. Kwa hiyo mimi niseme kwamba hata last time tulifanya pre-season hapa Tanzania na tulichukua makombe karibia yote. This time tunabaki tena hapa tena tukiwa na timu imara, naamini hakuna atakayetusumbua,
hamna wasiwasi.
kwa sababu timu iliyotupa mafanikio haijabomoka, ipo.
Watu wanangoja sana taarifa za thank you ya Fiston Kalala Mayele huko alipo.
Watasubiri sana, ni sawasawa na mganga anayesubiri mteja mpya ili ampe wimbo mpya. Watasubiri sana hiyo thank you, wataisubiri sana.
Subiri sana. Wewe ni mwanao sana Mayele, anasemaje?
Zipo thank you. Mayele kwanza na furaha la kwanza, lakini la pili ni mchezaji ambaye nadhani amepewa elimu kubwa sana kuhusiana na life skills. Yaani kuna mpira wa miguu alafu kuna life skills, kuna maisha baada ya mpira wa miguu. Yawezekana ukawa na kipaji lakini kuna watu wameku lift up kufika hapo ulipo. Maombi ya wanayanga kiwemo management nzuri na timu nzuri na wachezaji kwa ujumla. Unaweza ukaenda sehemu nyingine ukakosa hiyo cooperation, ukajikuta unapotea. Wapo wengi tuliona walikuwa wazuri kwenye ligi ya Tanzania, walivyoenda kwenye vilabu vingine wakapotea. Mfano mzuri ameuona kocha akaondoka Yanga, lakini mambo kule yameenda yakabadilika. Kwa hiyo hatusemi na yeye itakuwa hivyo, lakini yeye ana life skills, anaelewa hayo yote, na ndio maana ameamua kustay hapa ili aendelee kuwa na furaha. Ana furaha zaidi na anatafuta pesa, hatukatai, lakini kwake furaha ni bora kuliko pesa.
Sema kama mmemtenga hivi, anawania tuzo ya mchezaji bora Afrika, kupigia kura, sioni hata hamasa hivi mkihamasishana wananchi kumpigia kura MVP wenu bana.
Wanakosea kumshindanisha kwenye kura, wanapaswa kuamua tu kwa kazi aliyoifanya Mayele. Kwa nini umshindanishe apigiwe kura? Mpira si umeshachezwa, ligi zimeisha, si wanajua kila mtu alichokifanya, statistics zipo, shindanisha hizo statistics ziamue. Sasa ukisema kura kaka, kuna watu wanaweza kachukua robot zikapiga kura tukapata matokeo ambayo sio sahihi. Nyinyi mlioanzisha ndio mnajua. Kama nyinyi hapa mmesema Ayoma leo tukamhoji Jimmy Kindoki kutokana na ubora wake 1 2 3, amkuuliza pigeni kura kati ya shabiki huyu na huyu na huyu, leo tukamhoji nani? Kwa hata Mayele sidhani ingekuwa ligi zinaendelea tungepiga kura, sasa bado. Lakini sasa hivi ligi zimeisha, zimetamatika, kila mtu kashaonesha uwezo wake. Kwa hiyo watakuwa judged according to their performance kwenye ligi zilizoisha. Kwa hiyo mimi naamini wakilizingatia hilo, Mayele anapaswa kuwa mshindi.
Lakini haizuii nyie kumpigia kura.
Haizui, na tayari tunaendelea kumpigia kura na anaongoza of course, na lazima atashinda. Ndio maana tunasema wanatusumbua. Inapofika hatua unamshindanisha na Mayele, we mpe tu kiatu, mpe tuzo, mpe chochote, sababu sisi tutapiga kura atashinda. Wapiga kura ndo wale wale. Na tukiamua kumpigia kura mtu fulani asipate, apati.
Wale nyie.
Tushafanya mara nyingi hiyo.
Bwana, shukrani sana mwanangu.
Imeisha.
Kama kawaida mzee utatoa utoi.
Hiyo
Hivi ile ya kuwatokea ndotoni bado ipo?
msimu huu kwanza tumeita beki la kuwatokea watu ndotoni.
Na anatisha yule akitokea ndotoni.
Huyu akikutokea ndotoni, kuna vitu viwili utaviona. Lakini hiki kimoja siwashauri ukikiona. Akikutokea ndotoni usikimbilie chooni.
Ukitokea ndotoni na Gift Fred usikimbilie chooni. Maneno ya kwake Jimmy Kindoki akieleza sifa za mchezaji wao nyota mlinzi Gift Fred alitambulishwa kutokea kule Sports Club Villa Uganda. Itakuwa katika mazingira gani asije akatokea yale ya Mamadou Doumbia beki la chani. Tunasubiri pale mwezi itakapokwenda kuanza rasmi ratiba ya michuano ya msimu mpya mwaka 2023 2024 pale utakapotamatika mwezi Mei mpaka Juni, ndipo tutaamua nani amefanya kipi kwa wakati gani na amefanikiwa kwenye kipi. Jina langu ni Alhaji Zubeir, sambamba nami ni Jafet wa Mipango.